So guys, kinataka kumaanisha siku ya leo ni kwamba mazee, siku hizi life imekuwa ni ile like I need you, you need me. Hata ukinisupport, si kwamba ni vizuri umenisupport, lakini kumbuka mwisho wa siku pia ukinisupport pia unagrow. Ukipush kazi zangu pale pia unajisukuma pia mazee, kuna ile njia yenye unajijenga mazee. Yaani kuna ile dunia imekuwa ambapo kila msee anajitakia makubwa mazee. Yaani kila mtu ataka yeye anafanya ndio ashine, unaona? Kila mtu ako hii zile za kusukumana, yaani ni unataka wewe ndio uonekane wewe ni star, yaani uko ile mstari wa mbele unafanya, sio ufanye ni ile kwamba ambapo unataka kusaidia, unataka unafanya ni ile kupush msee, yaani ni raha yako, yaani unataka msee ashine, lakini deep down inside mwenyewe unataka uonekane, uonekane wewe ndo unasema, uonekane wewe ndo umefanya, ndo umefanikisha, si ndio? Lakini mazee, kwa hii life nowadays mazee, kila msee ana need each other to grow, sio? Wasee, maisha imekuwa ni maisha ya kutafuta kiki, yani unaona? Msee anatafuta kiki, anafanya hivi na hivi ndio afanikishe jambo fulani mazee. Yaani ile heart, yani you are doing it from your heart, from the bottom of your heart mazee. Yani imekuwa haipo tena kwa wanadamu mazee, yani haipo tena kwa sisi masela mazee, yani imekuwa ni ile sana just unaifanya, yani just ndio uonekane wewe ndio star, unaifanya just ndio uonekane, yani kuna ile like pale back to my background, and wasee wanafanya sana ni ile anti connection, like maybe msee atakuja kuhitaji votes, unaona? Ama pengine wewe mwenyewe unaifanya hakuna ile kitu unahitaji payback, unaona? Lakini kwa ground wa South Africa unahitaji votes, hawajui yani unaifanya out of your humanity yani, unaona? So guys, yani mazee, ni vizuri yani tujengane, hata kama kuna kitu unahitaji payback, ni vizuri tu invest. Invest vizuri. Kama basi imefika ni mahali you have to invest ndio ulipwe, invest. Bas kama ni dem msee, kama ni mdenge, yani kama msee ameamua ni akuspoil na afanye kila kitu ndio akuwin, make sure kuwa mjanja. Ukijua ana invest kwako, mkule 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 mkulie vizuri, juu mwisho wa siku pia na utakuli sijazi. So mazee, na pia kama ni chali mazee, jamaa, so mnataka kitu mazee, fanya kuwinda vizuri venye unajua, fanya unaelewa, fanya mawindo yako kama simba, yani accept kudungwa na thorns, accept kudungwa na hiyo miiba, yani ukiwinda mazee, na mwisho wa siku make sure that umefanikiwa to hunt, kuget ile kitu yenye una hunt, au sio? Mi si ati kwamba nimekuja leo kuwapotosha, lakini ni kwamba nawaambia reality ya life na the fact yani na venye unafaa kufuata. Si unajua mi ndo mkali wanu, mi ndo the game changer, au sio? So mazee, leo nime come up through na logo fulani hapa mnaiona Southern Side, sijui inamaanishaje, lakini ya masela wangu pale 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 kijiweni mazee, big up to yourself for this gift mazee, kamezeeka mtaniletea mpya, au sio? So leo sijadungia the game changer, namaanisha aje kwamba nimeona mahali na nilikuwa nimeichukua kitambo sana kupromote pia kazi za kwao na kuipush pia, but nikaona nivae leo, sita post anything about the game changer, but ni vizuri pia nichukue jukumu pia kusukuma wengine. So life manze, tusikue kujitakia makuu sana, na kama unataka makuu, at least invest, do something to others. Sio jua, tukirudi pale kwa Biblia, sikumbuki verse yenyewe, lakini whatever kitu yenye unafanyia watu wengine itarudi maradufu kwako, au sio? Mazee, invest to others. Na life ya siku hizi, si vile wewe mwenyewe unajaribu kujijenga, lakini utajitolea kujenga watu wengine. Kumbuka mwisho wa siku wewe mwenyewe ndio unajenga na itakurudia maradufu. So guys, leo si the game changer, si Radi the game changer, But mkumbuke bado ipo, tunapush kazi ya watu wengine. So si brand inajulikana, lakini masela wangu, feel appreciated maze, big up to yourself kwa ile step yenye una make, at least kuona mnakaribia ile mwanga, au sio? Nakumbuka kitambo sikuwa najua YouTube ni nini, kwa sijui FB ni nini, kwa nimefunguliwa maze WhatsApp, yani haingekuja kwa akili yangu, ni ile tumepatana na time yenye ukinunua simu yote, yani smartphone lazima ikuwe nayo, yani hiyo pressure, unaelewa? So guys, hata hapa penye tuko si kwa nguvu zetu sana maze, si kwa effort zetu sana, ni ile yani social life, unaona, imetusukuma nikabidi tuko hapa, lakini natumai tukisupportiana, tukipush each other maze, tukishikana pamoja, tukose kujitakia sisi wote ndio tukikosa kuwa na ubinafsi, yani ndo mwenyewe unajitakia makuu, yani unataka kile chochote unachokifanya ndio ushine maze, tutafika mbali sana. Si ile kwamba nimekuja kukusaidia ndio nionekane, lakini ukifanya ile art ile, unaona, unaifanya yani kutoka kwa moyo wako manze, utafika mbali sana yani manze, tuache kiki za ufala, au sio? Kenya siku hizi kama unataka kushine lazima kiki, lakini nikikosa kufanya kiki manze, si nitashine tu basi, wacha nibakie na 1 or 2 subscribers wangu, lakini at least niko real, niko real, wase real. Hii Kenya ni few sana mazee, lakini kama ni kiki na kufake, najua wako na ile wave, lakini wave haina ile like, haina ile si real yani ni wako na wave lakini ni ile wave yenye iko haitadumu mazee, lakini wacha nibaki na wale wako na true love mia other than 2K subscribers, 2K views ambazo zimake impact. Kwanza ni impact is life ya wase wenye wananifuatilia what I'm doing, hata kama ni watu so, but I know watu so, kila msee akibadiliza msee mmoja watabadiliza watu so, na wale wasee pia wakibadiliza mtu mmoja itakuwa ni so ingine, na ikienda hivyo ita multiply, itakuwa billions mazee. So guys, usiandamine what you are doing, usiandamine your effort, usiandamine the impact, the steps you are making in your life. Pengine hazionekana, pengine pia zikionekana inakaa ni aibu kwako mazee. Keep on pushing mazee, stay consistent mazee, au sio? So kiki ziko, ikitokea chance ifanye, kwani iko nini ukitokea, lakini si lazima usikuwe na pressure ndio ufanye kiki yani ndio utokee, au sio? Usifanye kiki ndio ushine yani, au sio? Kiki ni za muda yani, lakini kitu real itadumu mazee yani. Yani kama like yani tunasikianga Diamond baada amempita sana Alikiba, lakini bado tunaaminia Alikiba man, au sio? Alikiba yani anafanya vitu really, siko hapa kampeni ya msieni, lakini ndo life, au sio? Ni poa to accept the reality, msee ashine lakini anafanya vitu real, au sio? So si lazima kwa socialite ndo wewe yani, ndo lazima kiki, ndo lazima hivi na hivi. Usistruggle mazee, endelea kuwa real, au sio? Hata demu yako kama hakupendi, endelea kuwa real, utapata mwenye anakufana, au sio? Hata kama chali yako hakupendi, be real, be you, usifake ndio upendwe. Utapendwa sawa, najua ni kiki, unaona, utafake the game, utaenjoy 2 years, 5 years, lakini mwisho wa siku utakuwa haupo mazee. Yani let's focus na vitu zenye zinadumu. Wacha ustruggle miaka 3 lakini uishi miaka 30 50, au sio? Najua sisi tunapenda vitu za rahisi siku hizi, lakini mazee si fiti. Wenye watavumilia watabaki kwa game, na ndo maanake niko hapa hapa, nibaki chini, nibaki chini, lakini mwisho wa siku I'll change the game 'cause I'm ready. The game change. Ukisikia mgurumo jua game imechange, au sio? Na si lazima usikie sauti kubwa. Tukisikia sauti ya chini utafeel, hata si lazima usikie sauti, lakini impact, Radis, utafeel the impact, au sio?
Mwisho wa siku lazima tu change the game, au sio? So guys, wazee, kuna mengi zaidi, kuna lots. So